Kwanza kabisa mimi ni msanii wa Kaka Empire kutoka natokea, so niko chini ya uongozi wa Kaka Empire ambaye tumekuja na management yetu na pia tumekuja na King Kaka. Amekuja kunisupport mimi kama msanii wake. Ya, pia amekuja kwa shughuli zake za kimziki pia na biashara. Lakini kikubwa nimekuja kwa sababu kuna performance leo Kidimbwi Beach hapa mahali tupo. Courtesy of Bold Waves ndo wametuleta. Tutakuwa tuna perform leo jioni. Ndio.
Okay. Tutawezana ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa kubwa sana East Africa, by the way, hata Tanzania pia. Nina imani salamu za Watanzania walikuwa naziona sana kwenye comments YouTube pamoja na Instagram. Nataka nijue kwa Kenya ilikuwaje?
Ilikuwa kubwa, kubwa sana. Nafikiri Utawezana ndio nyimbo ambayo ili grow kwa haraka sana huko kwenye expect nyimbo ya Kaka inaitwa Wajinga Nyinyi ambayo ilipata 1 million views in one day. Ndio nyimbo ambayo ishawahi kugrow haraka sana. After hiyo lakini ilikuwa nyimbo ya uharakati, so lazima inge grow haraka. So apart from that nafikiri Utawezana ndio nyimbo ambayo ishawahi grow haraka. Halafu ndio nyimbo ambayo ishaingia kwa trending za Tanzania. Yaani mi nilikuwa napigiwa simu naambiwa the last time nyimbo ili trend hivyo Tanzania ilikuwa 10 years ago. Na sijui ilikuwa ile Banjuka. Ilikuwa Banjuka ya DNA.
For sure, Banjuka ya nani, yeah.
So ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana. Tumepata faida kwanza kwa sababu pia kuna mtandao sasa hivi. So tumefanya social media marketing sana. Kuna makampuni zinatu approach, tunafanya ile social media influencing. So naweza kusema tumeadhirika sana kama wasanii kwa sababu wengi wanategemea shows. Ila kuna hiyo social media, tumefanya social media na pia tulifanya concerts za online.
Okay.
Yeah. Nafikiri changamoto Tanzania na Kenya na East Africa na Africa ni the same kwa wanawake. Yaani mimi nilivyosikia ile podcast nili relate sana. Hasa sisi wanawake wenye tuko kwa mziki na tuko kwa mbele ya watu tunakuwa judged a lot kabisa. Na ni kitu ambacho si watu wengi wanaweza kukivumilia au wajue ni how to deal with it. Unaelewa? So ni changamoto zipo kabisa, hatupati same equal opportunities kama wasanii wa kiume wenye wako kwa industry. Na inabidi tunapambana mara 10 zaidi yao ndio tukue hata visible.
Yeah.
Yeah. Tanzania, Harmonize.
Harmonize. Why Harmonize?
Napenda muziki wake, ni mwandishi mzuri wa nyimbo. Mimi ni fan wake.
Ushawahi kumapproach?
Si uko sure, ila kaka anaweza tueleza na management, ila nimewaambia, nimeshawaambia, nimesha pitch.
Au bosi kwa hapo?
So sijui kama wame reach out.
Yeah. Wow.